Ndugu mtazamaji wa TAZY Online TV, nikusalimie uhali gani kokote pale ulipo. Mimi naitwa Timi TIMMY, ndio host wa kipindi hichi cha matukio. Leo tumekuja maeneo ya Pugu, mtaa wa Kinyamwezi, kwani wananchi wametuita katika eneo hili juu ya mgogoro wa eneo ambao unaendelea mpaka sasa, kwani mgogoro huu ni wa muda mrefu na bado haujapatiwa suluhu. Leo tumekuja kujua nini undani wa mgogoro huu na nini chanzo na nani huyo ambaye analeta huo mgogoro wa ardhi katika eneo hili ambao unasumbua wakazi wa eneo hili. Tutaongea na wananchi wawili watatu kuweza kufahamu undani wake. Karibu sana TAZY Online TV. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, lakini pia bonyeza hiyo kengele hapo ili kuweza kupata matukio ya kila siku ambayo tunayaposti.
Wewe uko juu ya sheria.
Niko juu ya sheria ndio.
Haya bwana.
Barige jana kaonywa masaa 4, anaonywa mahakamani. La baraza anaonywa na hakuja hapa.
Wewe uko juu ya sheria maana yake hautekelezi amri ya mahakama, si ndio hivyo?
Ambi sheria, hii sheria kata haiwezi. Maana ipo juu.
Ah.
Peleka kule.
Ah.
Kuna hela kwa kuonga wewe. Nenda zako.
Ah. Wewe unahonga kumbe.
Aro, wacha habari hizo.
Wewe unahonga kumbe.
Naonga ndio.
Wewe unaonga.
Naonga.
Haya bwana.
Nakwambia hivi sisi
Kaka, habari yako?
Salama kwema.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Musa Msafiri Saidi Kipa.
Msafiri, kwanza nataka utuambie ili eneo linaitwaje?
Naam. Hapa kwa kisheria panaitwa Kinyamwezi, ila kata tunasema tunatumia kata ya nani ya hapa Pugu Kona.
Sawa sawa. Kwa mujibu ya wananchi wanasema kwamba ili eneo lina mgogoro. Je, unaelezea nini kuhusu mgogoro wa eneo hili na unaufahamu vipi mgogoro huo?
Huu mgogoro sisi wenyewe tumeuziwa maeneo haya, ila kuna mtu mmoja anaitwa Balige. Yeye Balige anatumia nguvu ya serikali. Sisi ambapo tuliouziwa kipindi ya nyuma, yeye anakuja anaingia kwa kutumia polisi. Ukiwa unajenga kwako, anakuja polisi wanakuvunjia. Wanakuvunjia nyumba yako, kisha ukienda kule wanakupa kesi za jinai, wanakupa kesi za mlirobali, wanakupa kesi za mauaji, kesi ambapo hazina dhamana. Sasa tulikuwa tunaomba ndugu mwandishi wa habari utusaidie, na viongozi wanaotusikia watusaidie sisi wanyonge ambao tuko chini kwenye ardhi zetu. Maana tumemuuliza kama ni sehemu ni ya kwako, basi tuonyeshe hatimiliki yako, mwisho wako ni wapi. Yeye mahakamani kila pakikucha anaongeza watu kwenye kesi, na kesi yenyewe imeanza muda mrefu, mpaka sasa hatujafika hatima ya kesi. Juzi wamekuja maaskari kutoka Chanika, wametumwa na huyo kijana wake Balige. Yeye atumia pesa, sisi hatuna pesa. Tumenunua maeneo kwa kujiendeleza sisi binafsi, ila yeye anatumia nguvu kubwa ya pesa.
Wewe hapa unahusika vipi? Labda eneo lako lipo karibu na hapa?
Eneo langu kuanzia hapa niliposimama, ndugu mwandishi wa habari, kuanzia unapopaona hapa kote, kanijengea mabanda pale, kaniwekea uzio, mimi sina nguvu ya kumvunjia mabanda. Kaniwekea ukuta kule, na mimi nimeweka ukuta wangu kwa sababu mimi nguvu yangu ni ndogo. Polisi wanakuja wananishika.
Sasa na mmeshachukua hatua gani mpaka sasa hivi kuweza kutafutia suluhu ya hilo swala?
Tumeshalalamika paka amepewa stop order, lakini stop order kabandua, anaendelea kujenga. Sasa hii serikali kama mtu kapewa stop order bado anaendelea kujenga, je, anamaanisha nini? Amani inakuwa ni ndogo kwetu wananchi, tunatishiwa sisi wananchi ambao tuko hali ya chini.
Tuelezee kutishiwa huko kunatokana na nini hasa?
Vitisho, yeye anakwambia mimi hamtaniweza, na uwezo wa kufanya chochote. Anachukua mafundi kutoka aina mbali mbali kule, anachukua mapolisi wake kule, anawajua wewe mwenyewe na kituo cha Chanika. Wakifika hapa mnapigwa nyinyi, mnaambiwa nyinyi mmekosea, mkifika pale mnapewa kesi ya jinai.
Sawa sawa. Sasa kaka, katika makubaliano na mauziano ya maeneo au ardhi kunakuwa na mikataba.
Ndiyo,
Na wewe kama unavyolalamika hivyo kwamba ni muhanga wa hili swala, je, vielelezo vyako vinakusapoti kwamba wewe ni eneo lako kweli hili?
ndiyo.
Na dokumenti zangu zote, na yeye kama nilimuuliza kama wewe dokumenti za hapa nipe, amekataa. Kesi imeanza kwa ina muda mrefu kesi mahakamani, kila kitu mahakamani, atoe vielezo vyake mipaka yake, hataki, anakataa. Mimi na mipaka yangu na yeye na mipaka yake, aseme mipaka yake yanaishia wapi na mimi naishia wapi. Hapo tutaposhindwa mimi na yeye, atumia nguvu ya serikali, mimi sina pesa mheshimiwa.
Sawa sawa, unaweza ukatuonyesha kidogo wananchi wakaona eneo lako lina ukubwa gani na lipi?
Hili hapa eneo langu na kuonyesha kuanzia hapa kutoka pale, kuanzia nyumba ile pale, hizi zote kwenda kule, nadhani unapaona kwenye tofali zile pale, mipaka ile pale, ugomvi kwenye ile mipaka ile pale.
Kaka, habari yako?
Salama za asubuhi.
Salama. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ikombe Lutame Bisi.
Ikombe, una shughuli gani maeneo haya ya Pugu Kinyamwezi?
Hapa mimi Pugu Kinyamwezi, mimi si ni mkulima mfanya kazi ndogo ndogo za mitaani na fundi ujenzi.
Sawa sawa. Katika eneo hili kuna mgogoro wa mashamba hapa ambao unaendelea. Je, unaufahamu mgogoro?
Mimi
Unaufahamu vipi? Hem, tuelezee kuhusu mgogoro kama unafahamu.
naufahamu kutokana sinapoenda kufanya kazi kwenye maeneo ya watu, ila kuna mzee mmoja anaitwa Barigi, ana vijana wake anakodisha. Unapoenda kufanya kazi kwenye maeneo ya watu anasema ni ya kwake, na wenye maeneo wanayo. Anapiga watu, anawafukuza maeneo, analeta watu, unapigwa pale, unafukuzwa, unasingiziwa kesi, unapelekwa polisi Chanika.
Sawa sawa. Na wananchi mmechukua hatua gani juu ya hilo swala?
Sisi tunapata shida sana, tunaonelewa. Kuna maeneo sio ya kwake, maeneo ya watu anawadhulumu, na unasingiziwa kesi pale. Ukienda kufanya kazi unasingiziwa, unapelekwa polisi Chanika, na Chanika wenyewe polisi kawateka wale, wanakupiga pale shambani, wanakusingizia kesi kama hivi na jembe, atakwambia ulikuwa unapanga labda nafyeka miti pale kwa bosi, anasema ili eneo la kwake. Anatunyanyasa sana huyu jamaa.
Sasa juu ya huo mgogoro mpaka sasa hivi umewaathiri vipi wananchi wa eneo hili?
Eneo letu sisi mpaka sasa hivi yeye ndio kamiliki maeneo wakati sio ya kwake. Anatumia kigezo kuwaita polisi wa Chanika, anaita defender, anaita watu wake, tunakuja kupigwa, tunaonekana sisi ndio wakorofi, tunaambiwa tuna mapanga majembe kama hivi.
Hatua gani ambayo mmeshachukua juu ya hilo jambo?
Ili hatua sisi kutokana polisi wa Chanika kwa wamiliki, kutokana Chanika kote kwa wamiliki anapeleka fedha, sisi tunaonekana sisi kama vile tunaforce, wakati si maeneo yetu. Anatuonelea kutokana na hela yeye Barige na watoto wake akina Steveni, Solomoni ndio wanatuonelea hao watoto. Wanaita polisi, tunakamatwa, tunapigwa. Tusifanye kazi hata kwenye maeneo ya mabosi wetu. Unaona kama hapa sasa hivi mimi naingia shambani kama hivi, wanapiga simu polisi Chanika na kuja kukamatwa kama hivi. Naonekana mimi navamia mashamba wakati naenda kufanya kazi kwenye mashamba ya mabosi, na mimi nipate riziki, familia yangu iweze kula. Na mabosi wenyewe wengine anawaonelea, anawafukuza kwenye maeneo wakati si maeneo ya kwao mabosi. Anateka, anasema eti kwamba haya maeneo ya kufugia kuku. Anatunyanyasa sana.
Sawa sawa. Watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali duniani na ikiwemo Tanzania wanakuangalia sasa hivi.
Ndio. Yeah.
Wewe ombi lako ni nini juu ya huu mgogoro?
Ombi letu wote, hata mimi mwenyewe unaniona hapa Ikombe Lutama Ibisi. Yaani hapa tunaonelewa tunavyotafuta riziki. Haya si maeneo sio ya kwake yote. Maeneo anawafukuza watu wengine kwa kupitia fedha zake na kutumia kituo cha polisi Chanika kuwafukuza watu na kuwapola maeneo yake. Anasema ni maeneo si ya kufugia kuku. Ananyanyasa sana watu kama hivi. Sisi hapa si wakulima kama hivi, tunaenda na mapanga, anasema sisi tunavamia maeneo ya watu na hayamuhusu kabisa.
Tunaendelea kukusanya matukio juu ya eneo hili la Pugu Kinyamwezi, kwani wananchi ni wengi sana ambao wana malalamiko ambao hawajatendewa haki na mmiliki wa eneo hili ambao analeta mgogoro huu wa shamba. Karibu sana TAZY Online TV, tunaendelea kukusanya matukio. Kaka, habari yako?
Salama mwandishi, ndugu mwandishi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Julius Mwita.
Sawa. Sasa Julius, wewe ni mkazi wa eneo hili, si ndio?
Mimi ni mkazi wa eneo hili na hivi nilivyosimama hapa ni eneo la ambalo ni la kakangu, lakini eneo la ujumuiya ambalo ni heka 3.5 ambalo Bwana Barige amekuja kulichukua kwa kutumia mabavu akidai kwamba ni eneo lake ambalo limeungama na eneo lake. Lakini huyu mheshimiwa, huyu ndugu mwandishi huyu Barige ni mtu ambaye ni mtu wa ajabu sana.
Yeye kila sehemu anadai kwamba ni ya kwake, na mpaka sasa kesi iko mahakamani na heka alizokonazo ambazo anadai ni heka 15, lakini hizo heka 15 bado anazidi kusogelea watu na kuweza kuwapora maeneo yao, na amekuwa akitumia nguvu sana za jeshi la polisi upande wa Chanika. Wakija humu wanakamata watu na kuwafanyia vitu ambavyo ndivyo sivyo na kuwapa vyesi vya aina mbalimbali. Na hata ukienda mahakama ya mwanzo, vyesi vingi vilivyopo pale ni vya wakazi ambao wanaoishi eneo hili ambalo Barige wamepakana na Barige, akidai kwamba ni eneo lake, akiwakamata na wapa vyesi vya ajabu ajabu, vyesi vya robali, vyesi vya fujo, vyesi vya mapanga. Yani na maaskari wanapokuja, hata juzi ndugu mwandishi, walivyokuja hapa walinikamata mimi wakanipiga, na walivyokuwa wananipiga, yani upande wa Barige kulikuwa na watu wengi sana, karibia 40, na sisi tuko wawili, mimi na ndugu yangu tuko wawili hapa kwenye hili eneo ambalo ni eneo letu. Wao wameshika mapanga, sisi tumekaa tu tunawaangalia, kwa sababu walikuwa na force kujenga huu ukuta kama jinsi mwandishi ulivyopiga picha na umeuona.
Sababu ya wewe kupigwa na maaskari pamoja na watu wa huyo mtu ambaye anasababisha mgogoro ni nini hasa?
Ni kwamba ni sababu ya kwamba sisi tuko kwenye eneo ambalo ni eneo letu, lakini yule ambaye anaitwa Barige alikuja akaleta maaskari. Sasa baada ya maaskari kuja kutukamata, walikuta sisi tumekaa tukiwa tunazungumza na kuwazuia hawa ambao Barige amewaleta kuja kujenga huu ukuta. Lakini baadaye walivyofika maaskari walituvamia tu na kutukamata mimi na ndugu yangu na kuweza kutupeleka kutupa kesi ya kutishia kwa mapanga, na mpaka sasa kesi iko pale kituoni. Kuna maaskari baadhi waliwashinikiza hawa mabwana ambao walioletwa na huyu anayedai kwamba eneo hili ni la kwake amelijumuisha. Kipindi tuko kwenye defender, maaskari walimwambia kwamba mjengeni haraka haraka, na wakati wakijua kabisa ni mgogoro wa ardhi. Na askari mmojawapo aliyemwambia Barige ni Amosi na mtu mmoja anaitwa Isakwisa. Hao ndo maaskari wanaotusumbua humu, wanashinikiza kwa Barige wajenge ili kusudi sisi tukose haki yetu, lakini sisi hatutakubali kukosa haki yetu. Ndio maana tunafuata sheria, lakini bado yeye watoto wake wanatumia mabavu. Na hata jana mwanae alikuja akiwa na walinzi wakiwa na bunduki akidai kwamba sisi kituo cha Chanika tunahonga sana, hamtuwezi kwa lolote. Kwa hiyo jambo la msingi sisi tutajenga na ukuta huu utasimama, na kama ndo hivyo basi na mtaona hata kesho. Na kweli jana yake walikuwa wanajenga pale na wakawa hata wamefika kwenye mpaka wa yule bwana. Ikawa ndo hivyo kwamba watoto wale wanatumia nguvu ya pesa ya babao kuja kunyang'anya watu maeneo yao, na walishaleta mabaunsa miaka mingi, walishapiga mtu risasi ambaye mtu mmoja anaitwa Charles Wambura, walishampiga risasi na wakahonga honga kesi pale polisi ikafukiwa. Kwa hiyo tumezoea na jeshi la polisi Chanika, hususani upande wa mpelelezi pamoja na wenzake mkuu wa kituo, ndo wanaotuhujumu. Wakitukamata sisi wanaenda kutufungulia vyesi vingi sana. Kwa hiyo ndugu mwandishi, tufikishie haya malalamiko kwa viongozi kwamba hili jambo si tuko wananchi zaidi ya 400 tunaoishi katika kando kando ya huyu bwana Barige, lakini yeye kila sehemu anasema ni ya kwake. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tufikishie haya malalamiko ili kusudi na viongozi hata angalau waje watutembelee, na kama kuna hali ya kupima GPRS walete tupime, tujue kwamba heka 15 zake zinaishia wapi. Kila siku asio anatulalamikia, tunaonekana sisi ni wabaya, na wakati sisi hatuna ubaya wowote. Kwa hiyo ndugu mwandishi, naomba ufikishe huo ujumbe kwa viongozi na nchi kwa ujumla ione.
Mtazamaji, kama unavyoona, hayo ndiyo malalamiko ya wakazi wa eneo hili. Tunaendelea kuhojiana nao tujue kina nani hao ambao wamepata janga hili la kudhurumiwa eneo mpaka sasa hivi. Habari yako dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace.
Grace, mgogoro huu wa eneo umekuathiri vipi wewe mpaka sasa?
Umeniathiri kwa sababu tunaishi tunakosa amani.
Mnakosa amani kivipi? Labda hem tuelezee.
Mapolisi muda wote wanatembea humu na silaha. Tunakuja kukamatwa bila sababu.
Wewe una eneo katika maeneo haya na ndio ambalo linalokusababishia migogoro?
Ndio. Ndio.
Eneo hili wewe ulilinunua kutoka kwa nani
Nimenunua kutoka kwa Mapete
ambaye ndio alikuwa mmiliki wa kwanza wa eneo hili?
Huyu ambaye analeta mgogoro yeye mlimkuta au aliwakuta?
Sisi tumemkuta.
Mmemkuta. Aha, sasa kipindi ambapo mnafanya mauziano na huyo mmiliki wa kwanza kabisa ambaye amekuuzia wewe hakueleza chochote juu ya huyu jamaa ambaye yupo sasa hivi,
Namna hakutueleza sisi.
na vielelezo vyako vinasema kwamba wewe eneo lako lipo sahihi kabisa.
Ndio.
Habari yako?
Njema, kwema.
Kwema kabisa. Wewe ni mkazi wa eneo hili la Pugu Kinyamwezi?
Ndio na eneo Pugu Kinyamwezi hapa.
Ndio. Wananchi wa hapa wengi sana wanalalamika kuhusu mgogoro wa eneo ambao unaendelea hapa, mgogoro wa ardhi. Wewe kama umekuathiri vipi huu mgogoro wa ardhi?
Na mimi ni sehemu ya mmojawapo niliyeathirika na huo mgogoro kutokana na huyu bwana Samuel Balige kuvamia eneo langu na kujenga ukuta kwa kutumia mabavu, japo mahakama ilikataa na baraza la ardhi la kata la Pugu limeleta zuio kwa maana stop order, lakini bado aling'oa zile karatasi na kuamuru mafundi waendelee kujenga hilo eneo bila kujali ile stop order.
Sawa sawa. Na mpaka sasa hatua ambayo umefikia ni ipi juu ya kutetea maeneo yenu kwa huyu jamaa?
Mimi binafsi hatua niliyofikia ni kwamba tayari madai hayo yote yako mahakamani na yeye amejaribu kulitumia jeshi la polisi kutubambikia kesi. Mpaka sasa hivi yeye mwenyewe ananishtaki, mfanyakazi wake ananishtaki, mkamwana wake ananishtaki. Familia moja, nyumba moja, chini ya huyo mzee Samuel Balige, wote ni wamenilalamikia kwa kesi ya kuharibu mazao, kesi ya shambulio la kudhuru mwili na kesi ya kutishia kuua kwa panga.
Sawa sawa. Na ina muda gani tangia ameanza kulalamika mahakamani na kwenye vyombo vya sheria?
Mimi mwenyewe binafsi nilikwenda Chanika na kufungua kesi ya kuvunjiwa nguzo zangu ambazo nilikuwa na mafundi pale site narudisha nguzo za zamani, na wakaja wakavunja zile nguzo, wakachukua mifuko ya simenti na wakawa wameniibia 800,000. Wakawa wamechukua 800,000 kwa kutumia mabavu. Nilipoenda kituo cha polisi Chanika kuripoti, mkuu wa kituo cha polisi Chanika alikataa kunifungulia kesi kwa kusema kwamba ni mgogoro wa ardhi. Nikamwambia nimeibiwa 800,000, nguzo zimevunjwa na mifuko minne ya simenti wamechukua, inakuwaje mgogoro wa ardhi? Akaniambia nirudi kesho yake, kwa maana ya tarehe 12 mwezi huu wa 12. Niliporudi alinifungulia kesi. Aliponifungulia kesi, lakini nilipojaribu kufuatilia sikupewa ushirikiano. Wale watuhumiwa walikamatwa. Tulipofika Taliani, kuna askari mmoja anaitwa Isakwise alikuja na defender pale, akawanyang'anya wale askari waliowakamata wale watuhumiwa na kuamuru waachie wale watuhumiwa. Badala yake wale watuhumiwa walivyoachiwa ndo walioenda kufungua hizo kesi zinazonikabili sasa hivi, na mimi tena kuonekana kama ndio mtuhumiwa. Lakini kesi yangu RB namba 6615 mpaka leo haijafanyiwa kazi, na nilijaribu kumfuatilia mpelelezi. Mpelelezi alichoniambia kwamba anataka ile askari aliyewaachia watuhumiwa ndiye akawakamata watuhumiwa amletee ili aweze kupeleka kesi mahakamani. Kwa hiyo bado kuna mpasuko ndani ya jeshi hilo polisi. Kuna ambao wako upande wa hawa wanaotamba kwamba wana pesa za kuonga na kuna ambao wanaosimamia sheria vizuri, si kwamba polisi wote ni wabaya.
Na maoni yako wewe ni yapi?
Maoni yangu ni kwamba viongozi wanaohusika wasipendelee, na mfano mkuu wa kituo cha Chanika alisema yuko tayari hata kupoteza cheo chake, lakini ahakikishe kwamba huyo mzee analipata hilo eneo, na aliniambia anaweza akanifanyia kitu kibaya. Na kwa taarifa nilizonazo kutoka kwa mmoja wa askari aliyenipigia simu na ujumbe wake niliurekodi, alisema yeye mkuu wa upelelezi walikaa kikao cha siri na familia ya Balige kuhakikisha kwamba wananiangamiza na kunibambikia kesi na kuhakikisha kwamba nakosa hilo eneo.
Mtazamaji, nimefanikiwa kuonana na mjumbe wa eneo hili la Pugu Kinyamwezi. Tumuulize ana taarifa gani juu ya hili swala linaloendelea katika eneo lake. Mjumbe, habari yako?
Salama tu, habari za asubuhi.
Salama tu. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mawazo Adam Wana, ni mjumbe wa shina namba 12, pia ni mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama mtaa wa Pugu Kinyamwezi.
Mjumbe, una taarifa gani juu ya eneo lako hili katika mgogoro unaoendelea wa maeneo?
Katika mtaa wetu kuna mgogoro wa ardhi baina ya wananchi na ndugu Samuel Balige. Mgogoro huu kunakuwa na sintofahamu nyingi, kwa sababu huyu bwana Samuel Balige kila serikali ya mtaa inapomuuliza, bwana, hebu onyesha mipaka ya eneo lako, yule bwana amekuwa ni mzito, haonyeshi, ili tujue kwamba yeye na wananchi wanachogombania ni nini. Lakini tunachoona ni kila siku nguvu kubwa ya polisi inatumika kuja kila siku, yani haipiti siku mbili hujaona defender zinakuja.
Mfano hivi juzi kulikuwa na mgogoro mwingine, Bwana Samuel Barige alikuwa anabishana na kijana mmoja anaitwa Yohana, ambaye huyo Yohana eneo lake liko karibu na shule ya Will Grace. Akawa amemkamata amempeleka kituo cha polisi Chanika. Alivyompeleka kituo cha polisi Chanika, ikabidi akapelekwa mahakamani. Hakimu wa mahakama ya mwanzo ya Zingiziwa akafika kwenye eneo la tukio. Yule hakimu alivyofika kuona pale kuna vurugu, akasema sasa naomba kwanza watu wote msimamishe shughuli zenu hapa, ili kwanza kesi ya msingi ifanye nini? Isikilizwe. Kama labda kuna mtu ataonekana kwamba hili eneo ni lake, basi mahakama ichunguze kwanza. Tulivyotoka pale, yule bwana akaongeza mafundi, amejenga ukuta na anaendelea kujenga. Pia kukawa kumeletwa stop order za mahakama ya baraza la ardhi la nyumba la kata. Wameleta pale stop order, stop order zimewekwa. Lakini zile stop order zote hazifanyiwi kazi, yule bwana anaendelea kujenga. Sasa tunashindwa kuelewa. Kwa hiyo bwana amekuwa yeye ndiye mvunjifu wa amani katika mtaa huu, lakini akitumia nguvu kubwa ya polisi kuwanyanyasa wananchi.
Ndio, wewe kama mjumbe na kiongozi wa eneo hili unafanya nini ili kuweza kusaidia wananchi wako?
Jinsi ya kufanya inakuwa hakuna, kwa sababu hata mnapomuita kwenye ngazi za serikali ya mtaa, yule bwana mara nyingi amekuwa anakipuuza, hata wajumbe hawatambui, anasema yeye sio wajumbe wake, hawatambui.
Sasa na mshai kulifikisha katika ngazi kubwa za kiserikali?
Ngazi kubwa zinakwenda, lakini kumekuwa na mambo mengi, kwa sababu yule bwana anatumia viongozi wakubwa, anatumia madiwani, lakini ambao wanashindwa kujua kwamba foundation ya mtaa inaanzia kwa wananchi wenyewe kupitia uongozi wa serikali ya mtaa. Sasa mtaa unapokuwa haushirikishwi kujua kwamba na huyu bwana ni mkazi wetu hapa, na yeye anasema hawatambui. Ukimwambia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, yule bwana anamuita anasema ni tapeli. Ukisema mjumbe wa nyumba kumi anasema hamtambui. Sasa tunashindwa kujua huyu bwana yeye anaishi hewani, kwa sababu yeye ndiye anaishi katika maeneo ambayo inatakiwa kutii uongozi kuanzia ngazi ya chini kwa mujibu wa sheria za nchi.
Sawa sawa. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapo, wananchi bado wanaendelea kulalamika na mjumbe anasema kwamba wameshachukua hatua mbalimbali za kuweza kutokomeza hili swala na kulizuia, lakini mgogoro bado unaendelea. Mjumbe, una maoni gani sasa juu ya hili swala wewe?
Mimi maoni yangu ni kwamba huyo bwana afate sheria. Sheria za nchi ziko wazi. Kama eneo lina mgogoro, kuna mahala pa kwenda, na kama mahakama zitasikiliza, zitatoa maamuzi, lakini sio kujichukulia sheria mkononi. Sasa hivi amekwenda pale nyumbani kwake, amechukua vijana zaidi ya 50, amewanunulia mapanga mapya. Sasa unajiuliza mapanga haya ya kazi yake ni nini? Ana mapanga mapya, ameleta Wamasai pale, wanashinda wanazunguka. Kiasi kwamba muda wowote inaweza katokea tukio la ajabu sana katika mtaa huu.
Asante sana mjumbe kwa ushirikiano wako.
Asante.
Ndugu mtazamaji, bado tupo na wananchi wa Pugu Kinyamwezi. Hapa nipo na wakazi wa eneo hili. Tuangalie ni maoni gani ambayo walikuwa nao na hii kero imewafikia kwa kiasi gani na wanasemaje juu ya hili. Mama, habari yako?
Nzuri, habari ya kwako?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Husna.
Mama, mgogoro huu wewe umekuathiri vipi?
Mgogoro huu tunaletewa maaskari kila mara, tunakaa bila amani.
Ndio, wewe ni una eneo katika maeneo haya
Nina eneo hili.
na ni mmoja wa wahanga ambao umechukuliwa maeneo yenu.
Ndiyo.
Tangia mgogoro huu umeanza mpaka sasa, ni hatua gani ambayo mmeshachukua kuweza kutetea eneo lenu?
Wanafuatilia wa viongozi, wanatuletea tu taarifa kwamba tuendelee kusubiri kwanza, bado mambo hayajakaa vizuri.
Kuna malalamiko ambayo watu wanasema kwamba mnatishiwa pamoja na kuletewa askari na kupigwa. Ni kweli juu ya hilo?
Tunaletewa maaskari kila mara, wanakuja huku wanatukimbiza, tunakimbia, tunarudi tena hivyo hivyo.
Sawa sawa, wewe una maoni gani juu ya hili?
Tunaomba serikali tusaidie ili tukae kwa amani.
Sawa sawa. Habari yako mama?
Salama.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Sijambo mama. Mama, mgogoro huu wa shamba umekuathiri vipi wewe?
Hapa naona ninateseka, tunateseka wote, kila wakati askari wanafika wanatupiga. Na hii eneo ndio tulikuwa tumejenga, walinunua kiwanja mwanangu akajenga, alafu hapa ni shida tu tunakaa.
Sawa sawa. Wewe una eneo katika maeneo haya
Mimi nakaa kwa mwanangu.
na huu mgogoro umekuathiri vipi mpaka sasa?
Mimi naona hapa hakuna amani mwanangu.
Shida ni amani ambayo imetoweka.
Tunateseka, wakati mwingine wanapigana, wanapiga kelele, wanatutukana na vipaza sauti hapo.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Boke Kamata.
Sawa sawa, Tanzania imekusikia, malalamiko yako viongozi watayafanyia kazi.
Mimi mwenyewe kilema natembea kilema, hata siwezi baba, natembea na mti huo. Sasa nikisikia hivyo tumbo langu linatetemeka.
Pole sana mama.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Wewe mgogoro huu umekuathiri vipi mpaka sasa hivi?
Kwa kweli amani imetoweka. Yaani mpaka hivi ninavyoongea kwa kweli nina majonzi makubwa sana katika Kinyamwezi. Kwa sababu ninasema kwa uchungu. Yaani endapo kwamba tulipoanza kukaa hapa mpaka sasa hivi amani hakuna. Yaani wakati mwingine kama hivi tunakuja tunatafuta vibarua, tunafanya kazi, tunaletewa mapolisi. Muda yani tuna wakati mwingine tunaacha vyombo vyetu tunakimbia kwa sababu mwenzetu ana pesa na ndio maana tunakimbia. Lakini tunaomba jamani, serikali kama serikali, hiki kituo cha Chanika polisi mbona wanatunyanyasa? Waangalie wakati mwingine ikiwa kwamba huyu mwenye pesa, ili waangalie na watu waliokuwa na hali ya chini, kwa sababu wakati mwingine tunakuja kutafuta kazi ili mradi kwamba tupate riziki. Na wakati mwingine na mimi pia na eneo langu nilipo na naishi hapa hapa, lakini mtu anakuja anakuambia hebu nichotee maji. Yaani mimi ni mchotaji maji sifichi, lakini unakuja unatishiwa. Yaani huyu mama ndio chanzo, sikufichi. Umeona? Huyu mama ndio chanzo. Yaani huyu sikufichi, lazima tutamkamata. Kweli wanakuja mapolisi, na wanapotaka kuja mapolisi tunakuta kwamba watu tunakimbia, tunaacha vyombo vyetu tunakimbia. Lakini sasa kwa nini amani? Yaani kwa pesa ya mtu mmoja, yaani tukose sisi katika maeneo yetu yaliyokuwa sahihi tumenunua, tuonekane kwamba hatuna haki. Kwa hiyo jamani, tunaomba kwamba serikali itusaidie. Asilimia nyingi polisi hawatendi haki. Yaani wanaangalia mtu aliyokuwa na pesa. Sisi tuliokuwa na hali ya chini tunanyanyasika. Watu tunaenda tunakimbia, tukiletwa polisi watu tunakimbia. Tukiletwa polisi watu tunakimbia. Hii amani si imeshatoweka tayari. Wao tunategemea wao. Sasa kama tunategemea wao kwa kutulinda sisi, waangalie waliokuwa kwamba nini, waliokuwa na pesa na waliokuwa na hali ya chini, basi tuangalie na sisi watu tuliokuwa na hali ya chini. Kwa nini waliokuwa na pesa wako juu, hali ya chini wako chini? Hivyo kweli tutafika kwa mfumo hapa wanayotengenezea? Kwa hiyo sisi tunachokiomba jamani, polisi, kwamba mimi nasema kwa Kinyamwezi polisi nadhani, yani kama ndio mimi wangefukuzwa wote. Waje kama ni wengine tuangalie utaratibu kwamba hao wengine watatusaidia vipi. Pesa imekuwa juu, amani ya yani tuseme wa hali ya chini imekuwa ni chini zaidi. Kwa hiyo jamani, tunateseka Kinyamwezi. Majumba yetu tunayo, japokuwa ninacho chumba kimoja, lakini ni tayari ninaishi. Kwa nini tunakimbizwa kimbizwa? Tukiona wa polisi tunaona kama vile Mungu. Naona ni Mungu peke yake anayeogopeka, sio kwamba yani mwanadamu mwenzio akinyosha mkono shida. Mimi kama mimi mpaka mume wangu wakati huo kwamba anafanya kazi, kuna polisi mmoja laiti ningemjua jina lake ningetaja, anasema kwamba wewe ni chambo yangu. Nadhani yani ninaongea kwa uchungu, wewe ni chambo yangu. Sasa yani mfumo huu jamani, tutaishi vipi sawa sawa kwamba yani tunakuta amani hakuna Kinyamwezi? Jamani, tuna shida. Tuacheni jamani, tukae katika nyumba zetu. Mimi yangu ni hayo, ninaomba kwamba rais huko yani zimfikie, waangalie ili tatizo waliokuwa na pesa wenzetu wanatunyanyasa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramla Marandu.
Wewe ni mkazi wa eneo hili,
Mimi ni mkazi wa eneo hili na nimeathirika sana, tena nazidi kuathirika, sina amani kwenye hii eneo. Barige anatutesa, Barige.
umeathirika vipi hadi sasa hivi?
Pesa zinatesa wanyonge. Tunamwomba Mama Samia popote alipo atusikie sisi wanyonge, tunanyanyasika na Barige. Tunataka yani tupate haki zetu, tuwe kwa amani. Barige aishi kuleta mapolisi huku kila kukicha, yani mtu unashindwa kukaa nyumbani kwako, unakaa wenge wenge. Unasema sijui atatokea wapi, sijui atatokea wapi. Barige na Barige sana, yeye atawaleta sana polisi wote Chanika, ananunulia magari kashawanunulia, yani wote, hamna mtu yote atakayeweza kumfanya lolote Barige. Hebu serikali muangalie Barige kwa jicho la tatu jamani. Yangu ndo haya.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona majonzi yametawala wakazi wa eneo hili, kwani dhuluma ndiyo ambayo imeshika hatamu. Wakazi wa eneo hili wana majonzi na masikitiko makubwa juu ya kunyanyaswa pamoja na kutotendewa haki na mmiliki wa hili eneo ambaye anadai kwamba sehemu kubwa ya maeneo ni ya kwake. Wananchi wanalalamika. Serikali nafikiri inaangalia.
Mwenye dhamana ya kuwaokoa au kuwakomboa wananchi hawa juu ya mgogoro huu naye anaangalia. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na Waziri Mkuu wote mnaangalia. Naomba muangalie hawa raia, tuangalie ni namna gani ya kuweza kuwasaidia ili waepukane na mgogoro huu. Mimi naitwa Timi TIMMY na hii ni TAZ Online TV.